Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu ndoa yenye baraka na furaha daima. Dada zangu katika imani, kuoa kisheria ni jambo nzuri linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika sunna za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yani walioa wakazaa na kuleta watoto. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Ra'd aya ya 38, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah, na hakika tumewatuma yani mitume kabla yako Muhammad, na tukajalia wawe na wake na watoto. Pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat An-Nisa'i aya ya kwanza kuhusu ndoa, anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha وبث منها رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, na kutokana na nafsi hiyo yani akamuumba mkewe, kutokana na hao wawili wakaenea wanaume na wanawake wengi. Basi nyote mnatokana na nafsi moja. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala mnayemtaka msaada kwa kila mnachokihitajia. Pia tahadharini na kuacha kuwasaidia jamaa zenyu wa karibu na wa mbali. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuangalieni. Dada zangu katika imani, ama hikma na malengo haswa ya ndoa ni wanandoa kutengeneza maisha yao yakawa mazuri yaliyojaa mapenzi, huruma, furaha na utulivu mkubwa katika nafsi zao, na kuwawezesha kufaulu katika maisha yao na ulezi wa watoto wao. Dada zangu katika imani, na ili malengo haya yawe ni yenye kutimia, yani yampasa kwanza kabisa mke kutekeleza mambo yafuatayo ili ndoa yake iwe ni yenye baraka na furaha. Dada zangu katika imani, jambo la kwanza inampasa mke yani kutekeleza ili kumfurahisha mume wake katika ndoa. Nukta ya kwanza ni mapokezi mazuri. Dada zangu katika imani, baada ya kurejea kwa mume kutoka kazini au safarini au popote pale palipowatenganisha, dada zangu katika imani, yani kama mke, anza kwa maamkizi mazuri, mpokee kwa uso mchangamfu, jipambe na kujitia manukato nzuri, anza na habari nzuri na chelewesha habari yote mbaya mpaka atakapokwisha fanya nini? Yani pumzika. Mpokee kwa maneno ya mapenzi na hamu, nafanya jitihada kubwa kabisa katika mapishi mazuri na kitayarishwe kwa wakati ufaao. Nukta ya pili, dada zangu katika imani, inayopasa yani mke yani kutekeleza ili kumfurahisha mume wake katika ndoa. Nukta ya pili ni yani aipambe na ailainishe sauti. Dada zangu katika imani, chini ya nukta hii, yani kwa nini afanye vile? Ni kwa ajili ya mume wake peke yake, amtekelezee hilo, yani isitumike sauti ile mbele ya wanaume wasio mahrim, yani wanaume wanaweza yani kukuoa iwapo utakuwa huna mume.
Nukta ya tatu ni harufu nzuri na kujipamba mwili. Ushughulikie vyema mwili wako na afya yako. Vaa nguo za kuvutia na jitie manukato. Oga mara kwa mara, na baada ya siku za hedhi safisha madoadoa yote ya damu na kuondosha harufu mbaya. Jiepushe na mapambo yaliyokatazwa, mfano kuchora tattoo mwilini, yani kutumia kitu cha moto kwa ajili yani ya pambo, jiepushe nayo. Jiepushe kuonekana na mume wako ukiwa na nguo chafu au ukiwa ovyo ovyo. Tumia aina ya manukato na kila kinachompendeza mume wako. Dada zangu katika imani, hiyo ni nukta ya tatu. Nukta ya nne, dada zangu katika imani, ni jimaa, tendo la ndoa. Katika nukta hii ni nukta kadhalika ambayo kwamba yampasa mke kumtekelezea mume wake ili maisha yao ya ndoa iwe ni yenye baraka na furaha daima. Harakisha kufanya jimaa pale mumeo anapokuwa na hamu ya tendo hilo. Weka mwili wako safi na wenye kunukia kadri iwezekanavyo, pamoja na kujisafisha yani uchafu wote wa jimaa baada ya jimaa. Na semezaneni maneno ya mapenzi na mumeo. Chagua wakati mwafaka na muda mzuri wa kuchangamsha mumeo na kumtia yani hamu ya kufanya tendo hilo la jimaa baada ya kufanya nini, ya kurudi kutoka safarini au mwisho wa wiki na kadhalika. Nukta ya tano, dada zangu katika imani, inampasa mwanamke kutekeleza ili amfurahishe mume wake na ndoa yao iwe ni ndoa ya furaha daima yenye baraka, ni kutosheka na kile ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe katika nukta hii, usiwe mnyonge kwa kuwa mumeo ni maskini au usiwe mnyonge kadhalika kwa aina ya kazi anayofanya mume wako. Umwangalie maskini, wagonjwa na walemavu na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote yale uliyopewa, na pia kuzishukuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yako na kadhalika. Ni lazima ukumbuke kuwa utajiri wa kweli upo katika iman na uchamungu. Katika hiyo ndio nukta ya tano kuhusu kutosheka na kile ulichojaliwa na Allah. Nukta ya sita ni shughulishwa na mambo ya kidunia. Dada zangu katika imani, katika nukta hii usichukulie dunia hii kuwa ni matumaini na kushughulishwa nayo, na usimdai mumeo vitu vingi visivyo na ulazima na kadhalika. Tosheka na kuishi maisha ya kawaida. Hakuna maana ya furahia yani kilicho kizuri na kilicho halali, bali kuna yani kumaanisha yani mtu kuangalia akhira yake na kutumia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa kwa ajili ya kupata nini? Janna. Muhimize kadhalika mumeo kupunguza matumizi na kubakisha fedha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutoa sadaka na kuwalisha maskini na wasiojiweza. Nukta ya saba, dada zangu katika imani, inampasa mke kutekeleza ili kumfurahisha mumewe na maisha yao ya ndoa hiyo ni maisha ya baraka na furaha daima, ni shukrani. Katika nukta hii ya shukrani ni kutokuwa na kutokana na nini? Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi wa watu wa motoni ni wanawake kwa sababu hawana shukrani na kutorudhia wema wanaofanyiwa. Matokeo, dada zangu katika imani, ya kuwa na shukurani ni kuwa mumeo atakupenda zaidi Na atafanya awezalo kukufurahisha kwa njia nyingi. Na kadhalika. Matokeo ya kutokuwa na shukurani ni kuwa mumeo atavunjika moyo na ataanza kujiuliza, kwa nini nilazimike kumfanyia wema hali ya kuwa hana shukurani? Katika nukta ya 8, dada zangu katika imani, ni kujitolea na taa, yani kutii. Na katika nukta hii ya kujitolea na taa, yani kujitolea kutii, haswa wakati wa matatizo makubwa katika mwili wa mume au katika mwili wa mumeo au katika kazi yake, mfano ajali au kufilisika, ikiwa amefilisika, isiwe ndio sababu ya kuleta madharau kwake, au ikiwa amekuwa mgonjwa, amekuwa mdhaifu, isiwe ndio sababu ya kuleta madharau kwa mume. Na kumpa msaada, ni wajibu kumpa msaada kwa kufanya kazi, msaada wa fedha na vitu vingine, yani iwapo utahitajika kufanya hivyo. Huenda yeye amefilisika au huenda kazi imekatika na pengine wewe kama mke una kazi. Ni wajibu au ni juu yako kama mke kumpa msaada na kufanya kazi na kumpa msaada pengine wa kifedha na vitu vingine iwapo utahitajika kufanya hivyo. Dada zangu katika imani, nukta ya 9 ni kumtii mume. Kumtii katika yote anayekuamrisha isipokuwa katika yale yaliyoharamishwa usimtii. Katika Uislamu, mume ndio kiongozi wa familia na mke ni msaidizi na mshauri wake tu. Nukta ya 10, dada zangu katika imani, inampasa mke kutekelezea mume wake ili kumfurahisha na ndoa yao iwe ni ndoa ya furaha na yenye baraka daima. Nukta ya 10 ni kumliwaza anapokasirika. Kwanza kabisa, jaribu kujiepusha na kile ambacho una uhakika kuwa kitamkasirisha. Bali iwapo imetokezea pia kadhalika kuwa huwezi, basi jaribu kuepusha ugomvi kwa njia zifuatazo. Kwanza kabisa, iwapo wewe ndiye uliyemkosea, basi mtake radhi, muombe msamaha na kujiepusha na kiburi. Na iwapo yeye ndiye aliyekosea, basi endelea kunyamaza badala ya kubishana, au samehe haki yako, au subiri hadi zitakapokwisha hasira zake, mjadili swala hilo kwa amani. Na iwapo amekasirishwa na mambo ya nje ya nyumba, basi endelea kunyamaza kimya hadi hasira zake zitakapokwisha. Mpe udhuru wa hasira zake. Mfano, mpe udhuru yani hizo hasira zake, mpe udhuru kuwa pengine huenda ni kuchoka au matatizo kazini au kuna mtu yani huenda amemuudhi nje ya nyumba na kadhalika. Dada zangu katika imani, kadhalika usimuulize maswali mengi. Usimuulize nini? Maswali mengi na kushikilia yani kujua nini kimetokea. Usishikilie kujua sana sana nini kimetokea. Mfano, kumwambia ni lazima unielezee nini kimetokea, ni lazima nijue nini yani kimekukasirisha namna hiyo. Unanificha kitu na mimi nina haki ya kujua. Dada zangu katika imani. Nukta ya 11, dada zangu katika imani, ambayo kwamba inampasa mke kutekeleza ili kumfurahisha mume wake na ndoa yao iwe ni ya baraka na yenye neema daima, ni mwongozo na majukumu anapokuwa hayuko. Katika nukta hii ya mwongozo na majukumu anapokuwa hayuko, ni nini inampasa mke kufanya? Jilinde na mahusiano yoyote yaliyokatazwa na zithibiti siri za familia, haswa siri za tendo la ndoa na mambo ambayo mumeo hapendi watu wengine wayajue, na kadhalika. Ishughulikie nyumba na watoto akiwa hayuko. Hiyo ndio mwongozo. Na kadhalika, usitoke nje ya nyumba kabla ya au bila ya ruhusa yake na bila ya hijab iliyo kamili. Na kadhalika, usikaribishe watu ambao mumeo hapendi, yani hapendi yani waje kwako katika nyumba. Na kadhalika, usimruhusu mwanamume yeyote asiye mahram wako kuwa nawe faraghani mahala popote. Na kadhalika, kuwa mwema kwa Wazazi wake na jamaa zake akiwa nini? Akiwa hayupo. Katika nukta ya 12 inampasa mwanamke, yani mke kutekeleza ili kumfurahisha mume wake na ndoa yao hii ni ndoa ya furaha na neema, ni kuonyesha heshima kwa familia yake na rafiki zake. Dada zangu katika imani, katika nukta hii ni lazima uwakaribishe wageni wake na ujaribu kuwafurahisha haswa wazazi wake, na ni lazima uepuke yani matatizo kati yako na jamaa zake kwa kadri ifanya nini, kwa kadri iwezekanavyo. Na kadhalika ni lazima uepuke kumweka yani pahala ambapo inambidi achukue yani kati ya mama yake na mkewe. Usimweke katika hali kama ile ya kujaji kati ya mama yake na wewe ni yupi afadhilishe. Mweke katikati, afanye usawa yake kwa mama yake na usawa yake kwa mke wake. Na kadhalika, onyesha urafiki, yani makaribisho mazuri kwa wageni wake, kwa kuwafurahisha, pahala pazuri pa kuketi, chakula kizuri, kuwakaribisha yani vizuri ipasavyo na kadhalika. Na kadhalika, muhimize kuwatembelea jamaa zake na uwaalike nyumbani kwako, na wapigie simu wazazi na dada zake, watumie barua na wanunulie zawadi, wasaidie wakati wanapoharibikiwa na kadhalika. Dada zangu katika imani, nukta ya 13 ni wivu wenye kukubalika. Dada zangu katika imani, hii ni nukta ambayo kwamba yampasa mke kumtekelezea mume wake ili kumfurahisha na ili maisha yao ya ndoa iwe maisha ya furaha na neema daima. Katika nukta hii ya wivu wenye kukubalika, yani wivu tunajua ni aina ya mapenzi ya mke kwa mumewe, bali kadhalika ni lazima ubakie katika mipaka ya Uislamu. Mfano, kutowatukana na kuwasengenya wengine, kuwavunjia heshima zao na kadhalika na kadhalika. Usifuate au kuanzisha tuhuma zisizo na msingi na kadhalika. Katika nukta ya 14, dada zangu katika imani, inampasa mke kumtekelezea mume wake ili kumfurahisha na maisha yao ya ndoa hiyo ya furaha na baraka daima, ni subra na kumpa moyo yule mume. Kuwa na subra mnapokabiliwa na umaskini na hali ngumu kimaisha na kifamilia, wakati yani mnapokabiliwa na majanga na maharibiko ambayo yanaweza kutokea kwako na kwa mumeo au kwa watoto wako au kwa jamaa au kwa mali, mfano magonjwa, ajali, kifo. Hapa inampasa mke kawaida kuwa na subra katika hali kama ile. Na wakati mnapokabiliwa kadhalika na matatizo katika da'wa, yani katika kufanya da'wa, yani kulingania katika dini, katika Uislamu, au yani pengine mume katika ile da'wa amepata matatizo ya kufungwa jela, yani kukamatwa kwa ajili maybe ya siasa, haya mambo mengine yapaswa kama mke yani kumuhimiza kubaki katika, kumuhimiza mume wake kubaki katika njia ya Allah na kumkumbusha kuhusu pepo na kadhalika. Yani anapo yani kufanyiwa uovu, mlipe uovu wake kwa kumfanyia wema huyu mume. Dada zangu katika imani, katika nukta ya 15, nukta hii ya 15, yani msaidie katika kumtii Allah, katika kumtii Allah, yani katika da'wa na katika jihad. Katika nukta hii yampasa mke kumsaidia mume wake ili maisha yao ya furaha na kumfurahisha mume wake na maisha yao ya furaha kadhalika. Shirikiana na mumeo na mkumbushe ibada mbalimbali za faradhi na za sunna, muhimize kuswali usiku, sikiliza na kusoma Qur'an pekee, yani msome pamoja na mume wako, na mkumbuke mtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika dhikri sana, hasa hasa baada ya alfajiri, kusoma Qur'an na kufanya dhikri ya Allah pamoja na kabla ya magharib kadhalika. Kadhalika katika nukta hii pangeni pamoja shughuli za da'wa kwa wanawake na watoto na kadhalika. Na katika nukta hii kadhalika Jifunze hukumu za Kiislamu na adabu za Kiislamu kwa wanawake. Hiyo itakuwa umemsaidia na yeye mumeo kwa upande mwingine. Na kadhalika, msaidie mumeo katika shughuli zake kwa kuhimiza, kumpa ushauri mzuri, kumliwaza kwa machungu yake na kadhalika. Na kadhalika, samehe baadhi ya haki zako na samehe sehemu ya muda wako na kuwa pamoja na mumeo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dawa. Na kadhalika, mhimize kwenda anapohitajika na mkumbushe kuwa wewe na watoto mtakuwa katika hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala pale akienda anapohitajika kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika nukta ya 16, utunzaji mzuri wa nyumba. Iweke nyumba safi kama mwanamke ili kumfurahisha mumewe na maisha yenye ndoa hiyo ni ya furaha na yenye baraka tele. Iweke nyumba safi, weka mapambo na iweke katika mpangilio mzuri. Badilisha mpangilio wa nyumba mara kwa mara ili kuzuia kupoteza hamu nayo na hamu na nyumba na kuchoshwa nayo. Kadhalika tayarisha chakula kizuri na chenye afya na kadhalika. Jifunze ujuzi wowote wa muhimu kuhusu uangalizi wa nyumba, mfano kushona na kadhalika. Jifunze kadhalika namna ya kuwalea vyema watoto na kwa njia ya Kiislamu. Na nukta, dada zangu katika imani, ya mwisho inampasa mke kumtekelezea mume wake ili kumfurahisha na nyumba yao iwe ni nyumba ya baraka na furaha, ni kuhifadhi au kutunza fedha za familia. Usitumie fedha zake hata kwa sadaka bila ya ruhusa yake, labda uwe na uhakika kuwa atakubaliana na matumizi hayo. Na kadhalika, ilinde nyumba yake, mali yake na kadhalika anapokuwa hayupo. Na kadhalika, waweke watoto katika hali nzuri, nguo safi na kadhalika. Zingatia chakula yao, afya yao, elimu yao, tabia yao na kadhalika. Wafunze Uislamu na wahadithie visa vya mitume na masahaba na masahabiyat, yani radhiallahu anhum. Shukran jazila. Takomea hapo kwa leo kuhusu yale ambayo kwamba inampasa mke kumtekelezea mume wake ili kumfurahisha na ili ndoa yao iwe ndoa ya baraka na neema tele daima.